Asa Gen Z Nakuru County. Methu utatulemea. Na ukaa ukijua tuko hapa kumaliza one term movement.
Sema mimi Sara ninaapa ya kwamba kuanzia leo nitatumikia chama ya UDA
Mimi Sara ninaapa kwamba kuanzia leo nitatumikia chama ya UDA ya baba lao kwa roho yangu yote na kwa nafsi zote na nguvu yote yenye niko nazo leo.
kwa roho yangu yote na kwa nafsi zote na nguvu zote zenye tuko nazo leo. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ye Mwenyezi Mungu nisaidie baba. Na hakuna kutangatanga baba.
Amina. Mbwekse.
Mambo ni mbwekse.
Karibu Mbwese.
Hakuna kuzunguka zunguka baba.
Tuongeni.
Hakuna kuzunguka zunguka baba.
Sara alikuwa amehangaika.
Naomba msamaha kabisa kabisa kabisa. Nimerudi home na mimi nimerudi two term. Fire si fire. Fire si fire. Niko two term.
UDA, asanteni sana kwa wenye mmetembea na sisi leo na tunasema ni asante sana. Thank you very much kwa kila mtu mwenye amekuja hapa siku ya leo. Tumekuwa na msafara mzuri sana na tunasema ni peace, peace, peace na amani. Sara dada yetu tumekukaribisha kwa chama na tuko na chairman Oti na Joel pia wako hapa wanasema watakukaribisha. Kila mtu mwenye uko pale nje, we want to tell you that karibuni wote hapa kwa UDA. Saizi ke tunataka ni peace, peace na amani. Wewe mnaleta matusi kwa chama. Governor Susan Kihika apendi mambo ya matusi. Everybody to listen to me na munisikie vizuri tena sana. From hapa tukitoka hapa, tukirudi huko nyuma. Anyone anajua anataka kuuzia Governor Susan Kihika sera, tuache mambo ya matusi.
Kabisa.
Tuache mambo ya nini?
Matusi.
Tuache mambo ya nini?
Matusi.
Nataka nisikie vizuri. Tuache mambo ya nini?
Matusi.
Thank you very much. Thank you very much.
Matusi.
Thank you very much. Oti karibu.
Mimi naitwa Oti, mimi naishi hapa Kivumbini number 1. Hivi vile unaniona mimi ndio chama na hii watu, mimi ndio mtu wao, mimi ndio bouncer wao. Na tuko nao 24/7.
Ndio hiyo.
Hii tunaita ni team two term.
Yes.
Na sisi hatutetemeshwi na tutababaishwa. Ile kitu tulisema mbeleni, tulisema tuko wengi na watakuja wengi.
Kabisa.
Leo tumekuja kukaribisha dada yetu Sara, na mimi kama Oti, mimi ndio mwakilishi mkuu wa gavana mashinani Kivumbini.
Ndio.
Na nikiwa hapa leo ninaongea kwa niaba ya Rais Ruto.
Yes.
Tunakuja hapo kwa mama, tukiteremka kwa TM, na hapo chini tuko na Fadhili na hatuna mambo mingi.
Ndio. TM. Fadhili mzuri. Na Neto Sakwa Lukusa.
Sisi na Sakwa, sisi ile kitu iko ni watu ya tuta.
Neto Sakwa.
Na ile kitu tunaomba tu ni heshima. Penye huko we shukuru, we uza sera za mtu yako.
Heshima. Ndio.
Si tukikuja, si tutauza sera za mama, tutauza za Ruto, tutauza za Gikaria na watu wetu wote wenye tuko na wao.
Kabisa.
Sababu sisi hatutaki matusi, hatutaki kugombana.
Ndio hiyo.
Ile kitu ya leo, ile kazi kubwa tumekuja kufanya leo, tunakaribisha dada yetu Sara. Kwa hii
Yes.
Thank you.
team two term.
Thank you.
Team two term.
Thank you.
Chukua Biblia. Biblia yetu ndio hii. Mzee Oti, chukua ukaribishe Sara. Sara inue juu.
Aba sawa. Thank you.
Sara inua Biblia.
Sema kuanzia, ninaapa ya
Mambo ni
Thank you.
kwamba
tuta.
Ninaapa ya kwamba mimi Sara
mimi Sara ninaapa ya kwanza. Ninaapa ya kwamba
Usitangetange kwa kila chama.
kutangatanga, hata Mwesh Kuria amenikataza, baba yangu ameishi kunikataza, sikusikia.
Yes. Rudi kwa chama yenye ulikuwa. Wewe hukukuwa yatima, ulikuwa
Nimerudi chama yenye nilikuwa.
bas
huku.
Kumbe nilikuwa na wazazi.
Ndio.
Niko na mama Susan Kihika, nina baba David Gikaria, nina mjomba Fadhili Mzuri, nina guka anaitwa Samuel Ruto.
David Gikaria. Uko na mjomba Fadhili mzuri. Uko na brother yako mdogo. Yes!
Watu ampe heshima yake.
Ndio huyo.
Mambo ni mbwekse.
Don't tukana ha.
Mtu akiguza watu mumetuguza.
Huu utaingia na amba kazi.
Na nimeamua nimerudi nyumbani penye mulinitoa. Penye mulinitoa ndo nimerudi home. Mwesh Kuria nimerudi nyumbani babangu.
Ndio.
Mau nimerudi nyumbani.
Yes.
Mama naomba msamaha kwa kutoka.
Yes. Karibu.
Samboro baba yetu.
Karibu. Bosi bosi.
Nimerudi.
Karibu.
Baba lao mzae.
Karibu Sara.
Saizi hujulikani kama baba. Saizi wewe ni mzae.
Karibu Sara. Karibu nyumbani mamangu.
Mzae, kura kwako. Kura kwa UDA.
Sara umehangaika Kitisuru.
tutaziomba.
Kura kwa UDA. Kwa majina naitwa Sara kutoka Kivumbini Ward.
Yes.
Paul Machanga.
Yes.
Nimezaliwa Paul Machanga. Nimerudi nyumbani, naomba msamaha kwa UDA. Mama Susan Kihika, David Gikaria, Fadhili Msuri, William Samoei Ruto, nimeomba msamaha. Nimerudi nyumbani. Mambo ya kutangatanga nimeacha. Na Mwesh Kuria Samboro Mau Ankole, nimerudi home na hakuna matusi. Mahali penye nimeacha, nimeacha Amadi na kiriku wake.
Wacha wakae pale. Amadi, na wache kutukana mzae.
Ndio.
Mzae alikutoa. Mzae alikulipia bili yako yenye uliiba mbuzi.
Ndio. Tell her. Mwambie.
Amadi, mimi nilikwenda kukuombea msamaha kwa mzae.
Mwambie.
Mzae alikulipia 78,000 kwa marehemu mzee Maina. Na tena nikaenda kwa Flora kukuombea msamaha kama umeiba kuku. Amadi, wacha wizi.
Kingoho.
Mimi nikiacha na siasa narudi kazi yangu kwa Wahindi. Wewe utarudia wizi yako ya makuku na mambuzi. Amadi, nafasi yangu eka bibi yako Kiriku Petro Sakunda. Kiriku Petro Sakunda. Mimi nimerudi nyumbani na nawashukuru sana watu wa UDA. Asanteni sana kwa kunirudisha.
Karibu.
Timu ni gani?
Tuta.
Timu ni gani?
Tuta.
Nani aheshimike?
Mama.
Na nani mwingine?
Ruto.
Hakuna wengine.
Ruto.
Baba lao na Fadhili mzuri. Tunasema hakuna mwingine.
UDA.
Hapa hakuna watu.
Kwa majina ni Zipora Kochwa aka Mamake Kochwa, blogger mwenyewe Nakuru County. Mimi nimekuja hapa leo kusema nashukuru sana madada zangu kwa kuona mlikuwa mumepotea, naye Mwenyezi Mungu ni nani?
Ni Allah.
Wacha Mungu aitwe Mungu. Leo kenye naweza simama hapa kusema, jana nilikuwa pale Ol Kalou na kuna huyu mtu mwenye anakaa kama mwenye amechanganikiwa, anakaa hata afadhali sura yangu, anakaa bobo.
Anavuta bangi.
Kwanza hata nikipewa bure siwezi mtaka. Anakaa bobo. Ule ni babunwa. Hata babuni zetu za huku Nakuru ziko afadhali. Tunamwambia hivyo. Methu, respect William Samoei Ruto. Kama ni Gachagua alimheshimu, pia wewe utamheshimu. Vita yetu ilikuwa huyo Gachagua na tulimzima, ndo wana wewe huwezi tulemea. Asa Gen Z Nakuru County, Methu utatulemea.
Kweli.
Na ukao ukijua tuko hapa kumaliza one term movement.
Kweli. Wewe tuta.
Methu, tembea Nakuru. Nakuru walikuwa wanaimba one term, lakini saizi ai ground imesema two two.
Ni two term movement.
Methu, heshimu Mr. William Samoei Ruto. Ni hayo tu, na ikufikia huko penye uko we babu.
Tumekaribisha dadangu, alikuwa ametukana baba yao, alikuwa amelipwa na watu wa DCP huko Machanga, akatukana baba yao na amesema anaomba baba yao msamaha, na tunamkaribisha leo kwa UDA.
Okay, kwa majina anaitwa Tifina. Mi ni Gen Z na nimekuja hapa kwa leo kwa UDA, nakuja kuomba msamaha. Na nimeomba msamaha kwa sababu hata kwa Biblia inasema mtoto alikosea na karudi home.
Na asamehewe. Asamehewe. Tifina usamehewe.
Sasa na nimekuja mbele ya TM, baba yetu mtarajiwa atakuwa senator. Na fadhili wetu MP wetu. Naomba msamaha kabisa kabisa kabisa. Nimerudi home na mimi nimerudi two term. Fire si fire. Fire si fire. Niko two term.
Majina anaitwa Agneta Akola. Mimi ni msichana wa UDA. Tena mimi ni msichana wa Mama Susan Kihika. Nataka kuambia Seneta Methu, sijui ndo Methu.
Medheo.
Methu, Methu, heshimu William Samoei Ruto.
Na mandevu.
Methu, acha kutukana rais wetu wa Kenya. Methu, sisi kama wamama tumekasirika. Na sisi kama Gen Z tumekasirika. Tumesema Methu, respect William Samoei Ruto. Na mtu mwingine tena nataka kuaddress Mama Pima Pima. Mama Pima Pima uliweka huko juzi huko si huko hivyo kwenyu ukaweka watu waandamane. Kwa nini sisi hatukuandamana? Mimi nilizaa nikalala kitanda moja watu wanne. Kwa hiyo kuongea medical, wacha kuincite watu. Tushikane sisi wote tupige UDA. Sisi tunasema ni two term. Na tunasema Na sisi tunasema William Samoei Ruto, tumeamua Nakuru ni suit.
Yes. Ni
Na Nakuru tumeweka mawe. Nakuru tumeweka mawe. Nakuru tumeweka mawe. Na William Samoei Ruto, ukuja utuone watu wa Nakuru. Sisi tunataka kukuomba msamaha ya Methu. Na tumesema asante, tuna mengi la kusema, na nasema Fadhili Msuri ni two term.
Kwa majina ni Lea Mama Kababe ama Lea Kimbikimbi.
Wapi?
Leo hii nimekuja hapa kuwelcome Sara mtoto wetu. Tumetembea safari ndefu mpaka Kitisuru. Sara alikuwa amepotea, Sara alikuwa ametupwa kwa msituni ya Kitisuru. Tumeenda na Maureen Ojwang na gari yake ndio tukapata Sara Kitisuru. Sara tumemuokoa, Sara tumemrudisha kwa mama, Sara amerudi nyumbani. Na Mama Susan Kihika amesema hata kijana ule mpotevu alipopotea, aliporudi nyumbani kulikuwa na shangwe na vigelegele. Hivi leo kwa UDA tuko na shangwe na vigelegele. Sherehe imepangwa, Mama Susan Kihika ataweka siku tuweze kufanya hii sherehe ya Sara rasmi, tuweze kukula na Sara, tuchinjiwe, tufanye pati yetu ya mwana wetu mpotevu. Tunashukuru. Sara, karibu.
Asante.